Hi everyone, I hope you've had an amazing week. This is your host on the Networking TV. I'm Jackie Nyaminde, and today I am excited beyond words. I'm excited because I'm going to have an amazing walk with an amazing friend of mine, someone I love from the bottom of my heart, someone I have worked with. He is a radio guru, and he also just recently launched his YouTube page, Alex Mwakideu TV. So this is going to be very exciting because tuko na siri zetu zenye watu wengi hawatawahi kujua. So this is going to be just a conversation between two friends. So join me on the Networking TV as I talk, as I walk, as I laugh with Alex Mwakideu. Oh guys, I'm here at Mwenje Resort. It's on Mombasa Road, just behind the Hilton Inn. Amazing resort. You guys are going to see all about it. You'll see what the place is like. Wako mpaka na rooms, by the way. By the way. So wako mpaka na ndege hapa. Ni ndege haisongi lakini ni ndege. So I think this is where I'm going to meet my friend. All right. Mwakideu.
Eh, vipi? Unaenda ama uendi? Unaenda ama uendi?
Hii tena ni ya kugonga kama matatu.
Unajua ni Diani straight, eh?
Hii hata unaweza kunegotiate bei.
Diani direct.
Hii ni Diani direct.
Si unaona pamba ni ya Diani.
Manze, hii inaweza kutubamba.
So tunaenda ama hatuendi?
Ah, hii tunaenda. Hii tunaenda.
Twende, twende.
Hebu niingie nione ndani kuna kaaje jamani.
Karibu, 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 karibu.
Oh, I love it.
Yeah.
Kwani ndege za VIP zinakaanga hivi?
Eh.
Allah.
So unaweza kaa pale, ukae pale, me you know I can fly planes, eh?
Eh?
So immediately we just check out and no, I can fly a plane.
You can fly radios, you can fly planes. For real?
Yes, I can.
You're lying, Mwakideu.
Na kwa ukweli, naendesha ndege mimi. Naweza endesha ndege?
Kweli?
Eh, naweza kupeleka.
Eh, mpaka wapi?
Eh, naweza kupeleka. Popote pale, ni vile tu tunajua lazima sasa ni Kenya tu peke yake.
Eh.
Sasa ni nini? Permit yangu ni ya Kenya. I can't fly out of the country.
Lakini ingeweza unaweza kama ungeweza kwenda nje ungeenda.
Nakupeleka.
But I love it though.
Eh?
Unajua nishai kupanda ndege nikienda, tulikuwa tunaenda Nanyuki.
Eh. Eh. Nanyuki na ndege?
Eh, si zinapandwa hapa Wilson Airport.
Lakini kwa nini uende Nanyuki na ndege?
So nilikuwa naenda resort inaitwa Oljogi.
Okay.
First, let me explain to you what Oljogi is.
So you are the people who fly through Nanyuki.
Oljogi, yeah.
Okay.
Oljogi kwanza per night is 2 million.
2 million.
2 million.
So you had booked like how many nights?
No, ilikuwa tu one night. Hata sisi tulibook.
Oh, one night.
Ilikuwa kazi ya client.
Oh, kazi ya client. Oh, all right.
Ilikuwa kazi ya client. But when you pay the 2 million, you have the whole, it's 60,000 acres and you have it to yourself.
Yes. Okay.
So they take you on game drives and they have, wako na kila kitu, niliona elephant, wako na rhino, wako na lions, they have all those animals, but you have the whole place to yourself when you pay the 60,000 acres to yourself.
Okay. Okay. The 60,000 acres to yourself. Okay.
But now the issue is when we were going and coming back, tulienda na ndege kama hii.
Mm.
Hizi za watu 12.
Oh, iza kutetemeka.
Eh, hizo za kutetemeka.
Eh.
Actually, ni pilot ndio ugeuka naambia, ni aje wasee?
Eh.
So maji iko hapo mkitaka maji.
Eh.
My friend, mko naye hapa na ujue kuna network.
Mko naye tu hapa. Eh. Yes. Oh, mko tu sawa kwa
Unapiga simu kabisa. Juu unaona hata watu ndio hawa because it doesn't fly high.
Eh.
My friend, mimi si mwoga wa turbulence, lakini hiyo siku mtu nilikuwa naye nilikuwa nimemshikilia like my life depends on him.
Eh. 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 Eh.
Yeah, but it was an amazing, amazing, amazing.
Wow. Okay.
Eh, uko aje?
Good to see you.
Good to see you too.
Niko fiti, nashukuru. Nashukuru. Na wewe uko aje?
Good to see you. Niko poa manze, nimekumiss Mwakideu.
Nakuona unaendelea vizuri. Mimi pia nimekumiss sana mazee.
Ah, lakini wanatukosea ukweli.
Waambie bwana.
Ah, mnatukosea.
Waambie bwana.
You cannot break such a relationship, bwana.
You people.
They broke our relationship and they don't want to put us back together.
You people. You people.
Ah, let me tell you, Mwakideu.
Nyinyi watu wa Cape Media na watu wa Media Max.
Watu wa Media Max, and I'm
Ni wawili.
And I'm going to tell you now, because I know I have spoken about it even before.
Yes. Yes. Yeah.
You are the best radio partner I have ever had.
Oh, thank you. Thank you.
Like, you are the best.
Thank you.
You are an amazing presenter.
Thank you so much.
I love the way when someone is talking, and you know women, we love that sort of thing.
Thank you.
Like, mwanamke akiongea, you just want the man to look at you and listen to you.
Mm.
You are that man.
Yes.
I think that is how you have kept your marriage.
Thank you. Thank
Otherwise, bibi yako yule mrembo angekuwa ameshakuacha.
I like to pay attention, eh?
You do.
Nasikiza.
You really listen.
Nakupatia sikio langu.
Yeah, like you don't think about, hey, what is scheduled next. No.
Mm, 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 mm.
Nilikuwa nikifungua mdomo, you turn your head and you listen to me. And you listen and you listen and you will react and you will laugh, even when it's not funny.
Yes. Yes. No, but most of the time it was funny.
It was, right?
Most of the time it was funny. Very funny.
Yeah.
Very funny.
Aki, sometimes I tell stories on radio and I'm like, Mwakideu angekuwa hapa angesikia hii story. Angekuwa maisha yake yote.
But I watch your videos. Sasa mimi watch videos zako nikacheka kweli.
Yeah. Kweli?
Nikacheka kweli.
Oh, thank you.
Nikacheka sana.
I miss you terribly. Yeah.
I watch your videos.
How are you? How is your family?
I'm good. I'm good.
How are the girls?
Wako fiti. Wako fiti wote.
You know you are a man in a house full of girls. Kuanzia bibi, watoto, wasichana watatu, mpaka mfanyikazi. Wote wanawake.
I'm the only man. Nikiwa hapa nyumba imejaa wanawake.
You're the only man.
Nikiwa hapa nyumbani kwangu kumejaa wanawake.
Yeah. How do you deal with it?
Well, it's nice.
Yeah.
It's nice, but there's too much love.
Yeah.
There's too much love sometimes na feel kama vile nimekwenda Uganda juzi nimerudi, there's a lot of love.
Yeah. Yeah.
All of them wanted to come to the airport to meet me, nini nini, mabusu ni mengi, mahugs ni mengi.
Yeah. Wakupokee. Yeah.
Sometimes unaona kama mama yao kidogo wanasahau kwamba mama yao ndio my first love and domain.
Uh-huh. Mm-hmm. Domain.
Wananiteka sana, wananiteka sana.
Yeah. Yeah.
But it's a good thing. It's a good thing.
It's a good thing.
Raising girls is a good thing.
It is.
It's an amazing thing.
No, but girls are beautiful.
Nyumba ina mapenzi, nyumba ina peace, nyumba ina love, nyumba haina vurugu
Eh. Mm. Haina vurugu.
na haina drama ambazo siwezi kuzihandle. We just talk, we converse.
Exactly. And you're well taken care of.
Yes, I am.
Yeah.
Yes.
Tell me, like, have you ever done anything apart from radio? Ama we ulimaliza, whether it is college ama ulimaliza shule ukaingia straight kwa radio. Is there any other hustle that you've ever been involved in apart from radio? Because me knowing Alex Mwakideu, when you mention Alex Mwakideu, the next thing that people think about is radio.
And that's it. And that's it. That's who I am.
Hujawahi kukuwa ati umefanya kazi kanjo kama mimi nikiuza mpaka nikashikwa na watu wa kanjo?
Radio. Sikufanya. Imagine I never did anything else.
For real?
Sikuwahi kufanya kitu kingine. Mungu mmoja. Mimi sikuwahi kufanya kitu kingine chochote.
Yeah.
Mimi niliingia radio na ndo nikabakia radio na mpaka leo hii niko radio. Ile ya kwamba mtu anakuambia kwamba ati oh, sijui the time nilikuwa na hustle, nafanya kazi ya nyumba, sijui nilikuwa askari, sijui nilikuwa nini. I was not anything.
Yeah.
I have never been anything else.
Ibana.
I have always been a radio presenter.
Your road of success has been seamless then.
Not really, not really, because hata radio kwani ilianza kunipatia hela hivyo inavyonipatia leo?
Clean. Yeah.
Haikuanza hivyo.
Ah, yeah.
Mshahara wangu wa kwanza ilikuwa 5,000.
You're kidding. Per month?
Ilikuwa 5,000 per month, yes. Hapo kwa radio tu.
Which radio was that?
Baraka FM.
Ilikuwa radio gani? Ah, ukianza ulianza Baraka FM, Mombasa.
Baraka FM Mombasa, yes. Yes.
So you grew up, all your life has been in Mombasa?
Mombasa, yes.
Ah.
Mimi tangu ni mtoto Mombasa all my life.
Mm.
Soma Mombasa, kwanza hustle Mombasa.
Yeah. Uh-huh.
Ndio after hiyo hustle ya Mombasa sasa ndo nikaanza kupaa kwenda mbele, majuu, mayolo kidogo, alafu nikaja nikasettle Nairobi kabisa.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Tell me about your family, mamako marehemu, your dad, the late as well. Tell me about your family. Tell me how you grew up and where you grew up. You know, I'm not asking these things because I don't know. I'm asking for this person who's watching.
Yes. Yes.
But your stories have always been so intriguing.
Yeah.
And I will tell you a story I told my sister just the day before yesterday about you.
Yes.
A story that you told me that has never left my heart. But tell me about your family, where you grew up and everything.
What do you want to know now? Mimi nili grow out Chuda.
Uli grow up wapi? Uli grow Chuda. Uh-huh.
Mtaa wetu ulikuwa unaitwa Chuda. Sasa unajua Chuda, ukiambia mtu Chuda, most of the times atakuwa na fikiria kuhusiana na Chuda, labda Chuda 4 ama Nora.
Uh-huh. Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Hii ni baridi ama ni moto baba?
But Baridi.
Baridi.
Okay.
Oh, unacheza kwa baridi siku hizi.
No, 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 no. Vile unataka.
Kuna ile moto ulikuwa unafanya kitambo.
Nakuchemshia sasa hivi.
Unamjua Nicodemus?
Namjua huyu.
So guys, this is Nicodemus Musau.
Ngombe.
He makes amazing cocktails, alcoholic and non. So Musau, unaweza tu kutu explain tu kidogo tu kazi yako, unatengeneza cocktails na nini, zinakuwa na nini ndani?
Okay, kwanza hii ndio juice yangu ile mzuri. The best, my best heart. So this I call it the detox. The natural golden
organic detox, yeah.
So hii ni dawa but imeimprove kidogo. Yeah, initially dawa inakuanga ginger, honey and lemon. So nime go ahead, nimeongeza turmeric, nimeongeza miti kama guava leaves, Brazilian pepper tree, nimeweka the East African green heart leaves, nutmeg, mkombero, hizo vitu zote ziko hapa. So it's very nice with all health benefits.
So huyo umemwekea mkombero?
Iko ndani.
Uzuri ya kistedi ako na bibi.
Eh, ako naye.
Niko na bibi, niko sawa.
Ako na bibi. Ako sawa.
Sawa.
Ah, so inasafisha damu.
Inasafisha damu, inasafisha organ zote. Iko na benefits zote. It also digestion, inakuzuia maugonjwa. Kama mgonjwa unapona tu.
Napenda sana hii yako, ni vile unajua yake ni non-alcoholic.
Bado unaweza changanya na pombe.
Yako?
Mimi niko sherehe bwana.
Wewe uko sherehe. Oh, yako umechanganya.
Mi nimechanganya kidogo, nimeweka kitu kidogo.
Oh, kakitu kidogo.
Kakitu kidogo, Kanichangamshe.
Kakushtua system.
Thank you so much, Nicodemus. Guys, Nicodemus yuko hapa Mwenje Resort. His cocktails are amazing. So ukikuja hapa, whether you want alcoholic or none, he makes it with whiskey, he makes it with gin, he makes it with vodka, whatever it is that is your poison, Musau has got ya. Asante Musau. Tunataka kutembea hii area yenyu hapa tuone kunaendaje.
Asante sana.
So you grew up in Chuda.
So Chuda. So Chuda kuna Chuda sehemu tatu. Chuda kuna Nora. So Chuda Nora ni kwa mababi sana.
Oh.
Ni kwa mababi sana. Au ni wale watu wanaishi kwa ile beach line ile. Ushaelewa?
Yes.
Wanaishi kwa beach line. Uko karibu na bahari, ule mkondo wa bahari. Hiyo ni Chuda Nora. Alafu ukisonga kidogo utakutana na Chuda 4. Chuda 4 pia kuna mababi, lakini unaweza kutaka apartments hapa na pale. Ushaelewa?
Yeah.
Yeah, apartments, I don't know about today, maanake nilitoka Chuda kitambo sana. So apartments hapa na pale kidogo, wale mababi waku hawajafika Nora. Alafu
Ni wale middle class pale.
Alafu sasa kuna mtaani sasa.
Ambako wewe umetoka.
Ambako mimi nimelelewa. Kuna mtaani sasa. Sasa mtaani siku hizi ni tofauti sana na kitambo. Because mimi nikilelewa ilikuwa tunaishi mtaani zile nyumba za manispaa. So Chuda ni ile nyumba manispaa ile. Ushaelewa, eh?
Yeah.
Nyumba za manispaa ziko mingi, kuna zile za 3 bedroom, kuna za 2 bedroom, kuna za one room alone. Choo ziko nje na bafu, elewa? So huko ndo sisi tulikuwa tumelelewa.
So nyinyi mli grow up kwa 3 bedroom ama gani?
Sisi tulikuwa katika ile one room.
One room?
Ile one room ile.
How many kids were you?
Block 69, door number 3. Block 69, door number 3. Tulikuwa seven kids with my dad and mom.
So mlikuwa watu tisa kwa room moja?
Watu tisa kwa room moja.
You kidding, Mwakideu?
Niko separated na curtain.
Pazia.
Pazia pa. So kuna upande huu na upande ule mwingine. Sasa sisi tulikuwa tunalala upande huu mwingine,
Wazazi wako ule upande mwingine.
Wazazi wako ule upande mwingine.
Yeah.
Hapa tena tulikuwa tunaishi tu hivyo na tukaishi tu, hakuna stima. Kwa hiyo nyumba. Hata stima, tulikuwa tunacheza kwa koroboi. Na ile chimney, unajua taa ya chimney ile? Ile unapangusa glass, unapangusa glass. Unapangusa na gazeti.
Ile na Glass.
nilikuwa naijulia ile na gazeti. Dhahabu ile. Mamako akikuona unacheza nayo. Dhahabu ile. Sasa unaipangusa vizuri, vizuri, vizuri. Unachukua tambi, unaweka ndani, unaitengeneza tambi ile, una make sure imetoka pale nje vizuri.
Imetoka nje.
Unamwaga mafuta ya taa ndani vizuri, unaipangusa vizuri. Maanake unajua ilikuwa na kamali inaonekana ile taa.
Yes.
Inakaa pale katikati ndio inamulika.
Kwa hivyo lazima ing'ae.
Ing'ae vizuri. So giza likianza kuingia, kuna mtu na hiyo shughuli. Na mimi nilikuwa naijua kuifanya ile shughuli. Mamangu alikuwa anapenda sana vile ninavyosafisha ile glass.
Yeah.
Naisafisha glass fresh. Alafu tunawasha taa yetu pale.
Tunaanza kuimba, tunatia story. Siku ikifika hakuna mattress, tunatandika manguo zetu pale.
No, Mwakideu.
Kweli tena.
You know, let me tell you, Mwakideu, I don't know why you look like, sijui mbona ukababi, sijui tu ni Nairobi tu, Nairobi has just favored you.
Tunatandika. Hata mattress hatukuwa na. Nairobi tu.
Ni Nairobi imekufavor.
Nairobi tu.
You used to sleep on your clothes.
Yes. We never used to have a mattress. We didn't have a mattress. Tulikuwa tunapanga panga manguo tu. Tunalala. Asubuhi ikifika, tunarauka kwenda shule. Hakuna hata mtoto mmoja alikuwa na viatu. Sote tulikuwa tunaenda mguu chuma ya shule.
All of you.
Natembea tu kwenda shule, Fahari Primary pale.
Yeah. Bahari Primary.
Fahari.
Oh, Fahari.
Ikifika time ya kuambiwa, oh, kila mtu alipe school fees. Wale ambao hawajalipa waende home kuita wazazi, hata haungoji list ianze kutangaza. Haungoji list.
Juu unajua uko kwa hiyo list ingine.
Uko kwa list. Huwezi kosa. Upo kwenye listi. So unatoka tu wewe unaenda home, unangoja zare kama itatokea. Labda mzazi aende akabonge na mwalimu pale, amwelezee, ampatie kidogo kitu ya kushikilia. Hivyo. Yaani maisha yalikuwa tu ni hivyo. Rent haijalipwa. Ukiona ile lori ya manispaa, unajua manispaa walikuwa na, sijui kama manispaa kote walikuwa hivyo. Municipal council. I don't know whether they were the same all over the country. Because kama hamjalipa rent wanakuja na ile lori.
Oh.
Lori inakuja sasa kuchukua vitu kwenu.
Inabeba vitu.
Eh, inabeba vitu.
Hivi vile sasa sasa hii tunakuanga na auctioneers.
Hivyo sasa. So, hamjalipa rent, utakuta maparo hawajalipa rent miezi kama 8. Miezi kama 8. Sasa hizo rent ni 280.
Oh no.
280 shillings.
Yani sometimes you look at it and unasema, ningekuwa nalipa miaka 5 mfululizo.
Ama forever.
I know.
Ama niulize kama kuna forever. Do you have, you know, nilipe tu milele.
Nilipe nimalize.
Nilipe tu milele.
280, Mwakideu.
280 hapo, 280 ama 300 ndio ilikuwa rent.
Na wazazi wanashindwa.
Wanashindwa. Miezi 8 haijalipwa. Sababu manispaa akikuja nao hawataki kujua. Wanakuja straight na wanajua nyumba tunaishi juu. So wana ile behavior ya sijui kama auctioneers vile wako tu. Yani ile kukuuzi.
Wanakuwa ni kama hawana roho, manze. Hawana utu.
So hizo mastuli, na unajua tuna vitu mingi. Tuko tuna stuli hapo kama mbili, kameza kadogo pale ni kuzirusha kwa hiyo gari. So kumbuka kuzirusha kwa hiyo gari watavunja vunja vitu kidogo pale, nini nini vitu. And then waende kwa nyumba nyingine warushe vitu vingine. So vitu zenu zote pamoja Pale.
Kwa hivyo si nyinyi ziko pamoja kwa ile lori.
Wale hawajalipa. Unajua wengi tumesota tu pale. Unajua ni ghetto. So hatuko peke yako, tuko watu tu wengi. So vitu zimerushwa zote huko, zipelekwe huko kwa store yao, warushe tena kwa store. So ikilipwa kidogo ndio mnaenda kuchagua sasa, mnaenda kuchagua.
Mwende kwa store.
Hii stuli ya kina Mwakideu. Hii meza. Mazee, can you imagine? So mchague vitu zenu tena, mrudi home, mwanze tena kutokulipa.
So when you look back and you look at all that, would you say that despite all of that, did you have a beautiful childhood? Like, would you change it for anything else?
Imagine I wouldn't. Imagine I wouldn't.
I love that.
I wouldn't. Chuda raised me in a proper way. Yani Chuda ilini raise fit. Alafu my family also raised me. You know, I'm the last born. We were raised well.
Aki, you don't look like last born.
With a lot of
Like last borns shouldn't be this old.
Am I that old?
You're all right.
I'm a Gen Z. I'm a Gen Z.
You're aging like fine wine.
I'm a Gen Z. I'm aging like fine wine.
You're aging like fine wine.
I like No, sisi ni ile familia ya wazee.
Yeah. Tukae hapa hata kidogo.
Juzi nimetoka Uganda kwa familia yetu nyingine. Sisi ni wazee wewe.
What?
Tukae hapa.
Kwani Familia nini?
Sisi ni ile familia ya wazee.
Mko na familia ya UG?
Nitakwambia historia ya UG. Sasa we were raised well, you know, because tulikuwa tumeraiziwa Kikristo with my dad and mom, with a lot of love, eh? A lot of love and a lot of, yani, unity. Sisi tuko united mbaya.
Kabisa.
Familia yetu tuko united mbaya.
Kabisa, kabisa.
Tunapendana sana.
Sana. I think I've met, you've given me the opportunity to meet all of your family. Brother yako ambaye yuko Germany. Yule mwingine ambaye yuko, I think ni Zanzibar.
Zanzibar. Yes.
Of course, Justus.
Justus, yes.
I know Joshua, I know Rosina.
Rosina.
And the love that you guys have mkiwa pamoja. Hata zile story nyi hupiga tu za madem ama machali. Like you guys have. And I love that your parents did that with you guys. Yeah.
So I wouldn't want to be born in any other family, to be very honest. I love my family so much. I love my siblings so much. So much. Si upenda kupanga hizo ma get together once in a while, though tuko mbalimbali hivyo, lakini hata Chris anakuja by the way next week.
get together. Oh, that's amazing.
Eh, Nitakuita.
Jamani, uniite. Uniite.
Nitakuita. Tuchome kanyama pale.
Eh, itakuwa nzuri sana.
kakuku tukule fresh. Alafu tuende naye Mombasani kule. Tukutane na Justus sasa.
Yeah. You know, one of the things that I have really admired about your family is when you talk about your mom, because you have talked about your mom, we have sat and you've spoken about your mom extensively. First of all, she was a woman of faith. She was a woman of faith. When you talk about the way you guys used to sing, like mnaimba tu wimbo za gospel tu pale kwa nyumba, just praising. Na hamna hata supper, lakini mko hapo mkiimba.
Hatuna. Na hata breakfast ya kesho pia haiko.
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 Na watoto wanafaa kuamka waende shule.
Hakuna kitu, my dear. Hakuna kitu. Hakuna kitu, zile design za unaona enyewe unamcheki madhako, unamcheki mbuyu. Sometimes unaona yeye mwenyewe anakuonyesha tu wazi Haiko.
Haiko.
Yani unaona tu huyu mama anajaribu, because at the time my dad went to Taita. So tukabakia na mother. Unajua tu mother yenyewe anajaribu yake yote, lakini hana namna. So sometimes utatumwa uende ukakope tu, si kukopa, uende kwa jirani uombe unga. Unga tu wa ugali. So akifika pale either apike uji. So uji yenyewe hauna sukari, hauna chumvi. Unajua nyumba ikishaishiwa na chumvi na majani, it's over.
Kwanza hata Biblia inasema nyumba isiwahi kosa chumvi.
Isiwahi kosa chumvi. So can you imagine uji, sometimes unaweza kunywa uji bila sukari. Uji tu. Uji tu hata bila kalemon kidogo. Na uji ule wa white, sio wa wimbi. Haya, apart from that mnaweza boeka mkasema, "Ah, tusonge tu ugali. Alafu tuone kama mboga itatokea."
Itatokea.
Miraculously. Kama mboga itatokea. So kuna time ilikuwa mboga haitokei mpaka tunapiga ugali na maji moto ya chumvi. Sio na maji moto ile na chumvi.
Oh, so hiyo ugali inakuwa na taste ya chumvi.
Eh. So unachukua ugali unachocha ile maji moto unakula. Ugali unachocha ile maji moto unakula. So uko naona ugali tu. Ni kama tu ugali na chumvi tu.
Na mmekula and you call it a day na Mnalala mnangoja kesho yake.
You call it a day. That's it. Mnangoja kesho tena Mungu afanye muujiza wenye tu atafanya. Eh?
So what high school did you go to?
Mimi nilienda Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa.
The only national school at the coast.
Yeah.
I was a chopi. I was a chopi. Awilo nilipita sana. Mimi si mtu, usinione hivyo. Kitabu nilikuwa nimeshika. Kitabu nilikuwa nimeshika sana. Lakini nilikuwa na kichwa ngumu, but kitabu pia nashika. Kitabu pia nashika. So nilienda shule nzuri Shimo la Tewa pale. Eh?
Umesema kichwa ngumu.
Kichwa ngumu nayo, by the way, nilizaliwa nayo.
Unajua kuna story ulinipigia na hii story I think ulinipigia hewani. Ukasema vile siku moja umehepa shule, uko kwa matatu. Ukigeuka hivi nyuma, hedi yuko hapo nyuma.
Yes.
Na ukakwara na ukakaa.
It's true. Na ni matatu ile.
Na ni matatu.
14 seater.
Sasa wakati uliporudi shule na hedi yuko shule, akakam akakushow ulihepa shule. Ukamuuliza, "Mimi? Mimi nilihepa shule, uliniona?"
Kabisa.
Mi nimekuwa shule. Na ulikataa na ukakataa.
Mpaka leo. Unless aone hii Mr. Sadiq. Unless aone hii sasa hii episode aseme, "Ah, kumbe kijana
kumbe kweli, kweli sikudanganya, nilimuona."
Nilimuona kweli. And I want to apologize kama ataiona Mr. Sadiq, sijui kama yuko, you know, because nilikuwa nimehepa, nilikuwa nimehepa. Kulikuwa na ile, my brother Zab sasa, alikuwa anafanya kazi Severin Sea Lodge. So Severin iko mbali sana na Shimo. So nikisota sana na nione hawa watu wameniachilia sana bwana.
Ulikuwa Kumtafuta huko?
Naenda kwa Zab. Namtafuta Zab, namwambia, "Brother yangu bana, hapana. Siwezi kuwa naishi hivi kama mimi sina mandugu." Unaona, na muko jamani, mimi naangamia.
So hiyo ndio time unahepa?
Nahepa. So nahepa. Mimi nilikuwa nahepa kila weekend. Niko boarding lakini siko boarding. Every weekend nimehepa. So nikihepa, ile ukweli, unajua Shimo iko side ya huku, alafu kuna barabara ya kwenda Mtwapa, alafu Shimo la Tewa prison iko side ya huku.
Yes.
So prison iko huku, shule iko huku ndani huko msituni huko. So ukikuja paka hapa taoni huku, Lakini kuna zile gari kubwa zile, gari tu fiti. Inaenda Mtwapa, naidandia ndo nizunguke nayo Mtwapa, watu washuke, ndo nirudi tao. Unaelewa? So nimedandia hiyo mathree. So nimeenda, watu wakashuka, narudi nayo. Sasa kurudi stage, si unajua kuna watu wapya.
Yes.
Ndo sasa hapo mwalimu yuko pale, headmaster yuko hapo.
Ameingia.
Principal Mr. Sadiq akapanda. So amepanda, mimi niko hapa, akapanda kiti cha mbele. Mimi nami nimekaa nyuma. So unajua akiingia, alikuwa ashatoa ile warning, ukitoroka shule nini nini, sijui atakufukuza. Of course anaangalia kama kuna vijana wake wa shimo. Kaangalia, tukaonana kabisa. Akaangalia, tukaonana kabisa. Na saa hizo nilikuwa ameniwekea wanted mbaya. Wanted mbaya. Akaniona kabisa, ah, ndo huyu, ah, nimemshika leo. This is it. Na mimi nikatulia kabisa hivi. Na nikafika pale Severin, nikashuka. Nikaenda nikamwona brother yangu pale, nikamtoanisha, I think tenga kama mbili, tatu, sikumbuki alinipatia ngapi. Mimi nikarudi shule.
Ukarudi shule.
Nikasema, "Huyu Monday ikifika, haki ya Mungu hajaniona mimi. Mimi sijakuwa kwa." So nimeanza kumbuka, nimeanza kuiokota kitu kutoka Saturday. Mimi sijakuwa, Mimi sijahepa.
Unaipangia.
Naiokota kuanzia Saturday. So nikaiokota, nikaiokota mpaka ika sink in. Unajua mimi, by the way, nilikuwa drama.
Yes.
Na nilikuwa wale watu wa drama wenye naweza ingia kwa character ile mpaka play ikiisha bado unahitaji time kurudi kwa the real you.
To the real you.
Yes.
Yes.
Nilikuwa msee.
Before you deroll, inaitwa
Before I deroll, yes, yes. Before I deroll. So nishaingia kwa hiyo character. I'm telling you, Awilo. Ungenifuata hiyo siku uniulize kama ni kweli umetoroka, hata mimi mwenyewe ningekwambia sijatoroka shule. Na wewe ni rafiki yangu na tukutane nje. Ningekwambia sijatoroka. Haungeniconvince. Haungeniconvince nilitoroka shule. So akanitafuta assembly, akamaliza mambo zake assembly, akasema, "Okay, On Monday.
Now this is on Monday.
Sijui before nini nini, Mwakideu, see me in my office." You know, watu wakienda zao madarasani.
Ukajua ni hiyo.
"Don't go to class, come back to my office." Nikajua, ameniita huyu. Saa hizo hata niko noma ni gani? Niko noma ni gani ameniita?
Ala.
Nataka nini? Niko noma gani ameniita? Nimefanya nini mimi? Sijielewi, yani sielewi nimefanya. Mazee, he felt so bad, you know? I'm like, "What do you mean?"
You denied and denied and denied.
And denied. What do you mean? What do you mean you saw me? Which matatu?
Yeah.
Why do you hate me this much? What have I done? I'm just a young boy.
Umejigeuza victim kabisa.
Yaani mimi ni mtoi tu wa high school. Wewe ni mtu mzima, wewe ni baba. Wewe ni baba mzima. Mimi na wewe surely. Why do you hate me this much? Mazee mpaka akaanza, alijam, akajam, "I saw you, I saw you, nini, nini, you were seated right there behind me, next to the conductor," which is true.
Yeah.
You know, naambia hakuna.
It wasn't me.
Mpaka mwisho akaanza kuna, kwani? Akasema,
Hata yeye pia mwenyewe anaanza kujiuliza, ama si haiko.
Ama namchukia sana huyu, ama nilikuwa nimekunywa kitu, ama ni nini, ama akili yangu, ama I'm getting old or something. Akasema, "Call your class prefect." So class prefect, because we have preps on Saturday morning, si ndio?
Yes.
To confirm if I was there on Saturday morning.
Yes.
Class prefect comes to the office. "Was Mwakideu in the office in the morning on Saturday during the preps?"
Class.
Asema, "Yeah, yes, the register is here, sir. He was here." Unajua ma prefect wote wananiogopa. So nilikuwa kichwa mbaya huko. Sasa unajua sasa tena hutaki kugusa. Kuna watu fulani hutaki kugusa. Unanielewa? Hutaki noma yao. So ndo huyu kweli alikuwa.
Alikuwa.
Asema, "You also working with him. Call the dorm prefect." Dorm prefect mazee roll kule asubuhi. Alikuwa kwa dorm?
Ndio hiyo alikuwa.
Alikuwa kwa dorm. Alafu mimi namwangalia zile za hivi. "Why do you hate me this much? Mbona unanichukia? Mbona unanichukia?" You know, hiyo kesi iliisha hivyo. Hiyo kesi iliisha hivyo.
Ikawa ni hivyo.
Na ilinichukua muda before nirudi, nideroll. Before nideroll, ilinichukua muda, by the way.
Ulikaa na hiyo character for a while.
Nilikaa na hiyo character for a while mpaka ikaja na, but that was my high school.
Yeah.
Nilikuwa stubborn sana.
Yeah.
High school.
So now you cleared high school, ukapambana, you cleared high school. So what was the next move for you? Like, is it...
Hakuna move wewe. Move ya nini? Move where? What do you mean move?
Wewe bora umalize shule. Mi nataka
Hakuna move. We were not a well-off family. So a lot of us hapa juu wote ilikuwa tu, yani bahati umalize high school. Bahati sana. And what used to happen was, most of us, kama mimi naweza kwambia, I think nilipoingia na admission fee, tena fee haikulipwa tena baada ya hapo.
After admission fee. Unajua admission lazima sasa umuadmit.
Eh, umuadmit akuwe ameingia.
Wacha mtoto aingie. Akishaingia sasa ni Kubangaiza sasa, kucheza na principal ile, "Hey, itakuja, usijali, chukua hii 5,000.
Kubangaiza.
Relax." Inakuja. So mpaka ikafika time mazee principal anataka kunifukuza. "You cannot afford this school." Alikuwa ananiaibisha mpaka kwa ile line ya dish. Unajua nimebeba sahani naenda kuchukua chakula. Ananiambia, "Ah, you're only eating food that has been paid by other students. Why are you here? You can't afford this. Go to a day school." Mimi niko tu pale na walk out, naenda dom fresh. Alafu kuna boy tu fulani ataniletea dishi dom bado. So ananifukuza niende nikachukue nini, school fees home. Na mimi najua home sitapata.
Hakuna kitu.
Hakuna. So siendi. So ashai kunipatia mpaka suspension. Go home, siendi.
Unabaki shule.
Nabaki shule.
Unamwambia, "I'm not going."
Niko na suspension na siendi, namwambia sitaenda mimi. Niende kwa nini? Mimi sikuja hapa kwenda home tena, naenda home kwa nini? What have I done? Ati sijui your mom has not paid school fees. Sasa mimi hiyo ni yangu ama ni yake? Hiyo si ni yake? Eh, you deal with my mom. So mimi siendi mpaka shule inafungwa.
And that is how ulisoma through your high school.
Sasa now the good thing is because my bro anaitwa Zab na Chris na Justus walikuwa wameingia drama, walikuwa wameshika. Hao walikuwa Hamisi High School. So ile drama pia ilikuwa inakuokolea kwa sababu una perform fiti kwa drama, shule pia inaona, "Tunamhitaji." Anakuja na ma certificate, best performing actor, best performing sijui actress. Unajua boys school pia actress tu ni boy tu. Ushaona, best solo verse, best sijui nini. So we had a lot of those certificates at home. You know? So those ones zilikuwa zinatufanya kidogo tunakaa shuleni. Ushaona, because principal anaona, "Eh, huyu jamaa ni asset. Huyu mtu ni asset."
Eh, kuna kitu analeta kwa shule,
Wanataka hiyo pride pia. Eh, kuna kitu analeta kwa shule. So hiyo ilikuwa inakupeleka peleka kidogo. Kwa sababu every year they'll need you. They'll need you. Yeah.
So how did you eventually get to radio? Because after umalize shule, of course, there's no plan. Hakuna ati oh, college, sijui university, because you know the situation at home. So how is it that you eventually got into radio? Is it something that, did it just come by chance ama ilikuwaje?
So now because nilikuwa nimependa sana acting and the whole family ilikuwa imependa acting sana. So because tulikuwa sisi ni maactor, na mimi husema tulikuwa tumefunga kazi sana Mombasa. You know, team kama kina Ruben Odanga, tulikuwa tuna act nao Mombasa. Ruben Odanga, kina Sally Nyoike. You know, there were some families that used to rule theater at the coast. So there was the Mwakideus, the Odangas, the Nyoikes back then. You know, na wasee wengine wengi wengi tu. So nilikuwa mnoma kwa stage sana those days. So tukawa na group yetu inaitwa Horohoro Thespians. Unaona, tulikuwa tuna perform kwa church pia. Kwa sababu tulikuwa hatuna mahali pa kupiga mazoezi. So church inatupatia space ya kupiga mazoezi, alafu pia tunafanya maplay zao pia. So competition za church pia tunaingia because anyway, hiyo ndio venue yetu ya mazoezi. So we do something for them. So they used to win a lot of awards. Like St. Luke's Church. Tunapeleka awards mingi sana pale kwa competition zao za kanisa, lakini tulikuwa tunafanya pia zetu za nje. So kitu kilikuwa inatushikilia hiyo time, tunaenda KPLC, unakumbuka Kenya Power?
Yes.
Kulikuwa na hizi competition za music competition, nini, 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 za makampuni. So wanatuchukua sisi kama watu wao. So wale walikuwa wanatupatia pia hela tu mzuri tu, ukiwa katika KPA, ukiwa katika Kenya Power, nini, mnafanya masolo verse, mnaimba nini, mnalipwa tu hela tu kidogo, wakati huo hela tu fiti. Na activities mingi za huku nje, TSS, I remember there was a time HIV ilikuwa imeshika kweli Kenya. Wakati Moi akisema kila mtu arudi kwao akapeleke injili ya HIV. TSS akatuchukua tukazunguka Lamu nzima. Manake alikuwa anatoka Lamu, anatoka Lamu. Lamu mpaka kule katika mpaka wa Somalia kule, wakati wa mashifta. Huko Kismayu. Huko Kismayu huko kwa kina Shababu na huko mpaka huko hiyo time. You know, tukaenda tukapiga ma solo verse za HIV, tukatrain watu sana, tukawa wasee wa kutrain. So hiyo ukirudi home una kitu mfukoni.
At least umerudi na kitu.
Umerudi na kitu mfukoni. So Baraka FM then wanted a short radio skit. Radio skit tu ndogo tu ya commercial fulani. Ushaona? So akatuita. Kuna msee alikuwa ametuheshimu sana, akasema, "Kuna vijana najua ni wabaya. Wacha niwaite." Tukaitwa pale, tukasema, "Hii kitu ndogo hii. Haraka haraka, ta, ta, ta. Wapi?" Anasema, "Hii ni ya voice peke yake, ni nini?" Tukaingia, tukapiga voice pale fresh.
Wakafurahi sana, wakaipenda sana. Alafu baada ya kuipenda wakasema, "Ah, hawa jamaa basi tunaweza wachukua wakule retainer, wasiende, wasitutoke hawa jamaa. Hawa vijana wasitutoke." Waliona kuna potential kweli. Wasitutoke, maana tulifanya zingine zao kadhaa walipopenda hii. Tukafanya kadhaa kadhaa pale na nini, wakasema, "Ah, vijana," tukaitwa kwa retainer. Sasa tukawa tunalipwa petty cash. Sasa hapo ndo ikawa mshahara wa kwanza wa kila mwezi 5000. Ndo ikaingia 5000 mshahara ya kwanza ya kila mwezi.
Was that a big thing then? Because of course sahii ukiniambia 5000, it's really nothing much. Hiyo time 5000, was it really something like mlikuwa mna feel ni kitu kweli?
Sijazeka hivyo. Sijazeka hivyo ati sasa 5000. Usinipeleke pia hivyo. You know, 5000 wakati wa baba zetu ndo ilikuwa kitu jamani. Wakati wetu si ati basi ilikuwa ni kitu pia. You know? Si ati ni kitu. Sijazeka hivyo. I was 22 years.
Pole.
I was 22 years when I received my first salary of 5,000 shillings. It wasn't a lot of money, honestly. But hiyo salary nilipopata na mimi pia ndo nilihama kwetu. Hiyo salary nilipata pia nikasema, "Ah, sasa niko na mshahara.
Eh, na mimi sasa ni mwanaume.
Luere. Mimi ni mwanaume." Nikaambia familia yangu, "Basi, tutaonana mbele mbele."
How did it feel going to your first house in space yako wewe peke yako?
It felt nice. It felt nice. It felt amazing. It felt good. You know? So nilikuwa nako hizo uto tuwaso tudogo tudogo pale na hapa na pale. So I got myself a mattress, a huge mattress, 6 by 6. Because remember how we grew up. Hatukuwa na mattress.
Hamkuwa na mattress.
So nilikuwa nasema sitanunua mattress kama si 6 by 6. I want the biggest mattress.
Manze, ulikuwa unataka playground.
Playground. Nibingirie, nikilala nibingirie.
Unaweza lala angle yoyote.
Yoyote ninayotaka. Nalala tu. So nikabuy mattress yangu kubwa 6 by 6 na shiti mbili.
Shiti mbili.
Mombasa hakuna duvet. Joto jingi.
Joto nyingi.
Shiti mbili za 6 by 6, I felt so nice. Back then tulikuwa mabesti watatu. So tulichukua three bedroom. Kila mtu na bedroom yake.
Bedroom yake.
Mimi unajua napenda kutembea na watu sana.
Yes, yeah,
kila mtu na bedroom yake, sitting room tuna share, kitchen tuna share. Tukaingia, tukaanza maisha. So kwangu ndo kuna 6 by 6. Na shiti zangu mbili peke yake. I felt nice. It really felt nice. Madangu na watu wengi wakaniangalia wakasema atarudi tu.
Atakuwa nje kwa muda.
5,000 hakuna mahali anaenda. Atarudi tu, you know? Lakini I told my mom I won't come back, you know, because mi napenda brother yangu sana Zab. Zab aliniambia, "Ah, nasikia umehama." Kaambia, "Mi nishahama." Akaniuliza, "Uko tayari kweli?" Kaambia, "Hata nishahama. Tunaongelea mambo ya tayari na mimi tena ni mtu ambaye nishatoka." Akaniambia, "Basi, ukae ukijua mwanamume akitoka nyumbani, Harudi.
harudi.
Mwanamume akitoka kwa nyumba ya mamake, harudi." Hiyo
So kitu pambana vile utapambana, lakini usiwahi rudi.
Na unajua huyu sasa ni mtu namtrust sana, namwaminia, yani ni mtu role model. Nikasema basi nimeisha. Kama ni hivyo nimeisha. Ni nikufe nayo mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kutoroka. Mimi ndo huyo, na ndo nikaanza maisha. Kaanza maisha hivyo polepole, nikiwa na wao washikaji wangu wawili pale, mpaka mwishowe tukahama kila mtu katika nyumba yake sasa. Sababu nikaona tena hii hatuwezi, hawa washikaji tena.
Kuna wakati pia tena inafika, we ni kijana, unataka kuleta demu yako pale, Nini, yeah.
Unajua? Alafu wao walikuwa wameokoka okoka. Nilikuwa na Ndiema, si unamjua Ndiema? Anthony Ndiema.
Najua Anthony Ndiema.
Wameokoka okoka.
Kwani Anthony Ndiema alizaliwa kama ameokoka?
Sherehe.
Alizaliwa tu kama ameokoka.
Ndiema ni kama alizaliwa kama ameokoka. Huyo jamaa amekuwa tu hivyo milele.
The whole time I've known Ndiema anakuanga tu yeye ameokoka tu.
Sasa hata mimi nimemjua hivyo miaka yangu yote. Since huko Baraka FM. You know, when he came in, I think as an intern, alikuwa ni mwalimu. Mpaka leo mimi namjua Ndiema ni kama tu ameokoka.
Na wewe ni mtu wa dunia, unataka kufanya vitu za dunia.
Mimi ni mtu wa dunia. Mimi, unajua nini nilikuwa nimetoka kwa mamangu? Haraka haraka. Because my mother used to say, "Kwa hii nyumba, hakuna mtu atalewa hapa.
Wacha.
Hakuna mtu atawahi kulewa kwa hii nyumba. Hii ni nyumba ambayo ni makao ya Mungu. Hii ni nyumba imetakaswa na Roho Mtakatifu. Hii ni nyumba nafanya maombi. Siwezi taka kuona mlevi hapa."
So ulikuwa
yaani usikunywe, usikunywe kwa nyumba yake, na wala usikuje kama ni mlevi. Hayo ni mambo mawili ambayo nayataka.
Kwanza hiyo wakati.
Hiyo wakati nataka sherehe mbaya.
Nataka nipige sherehe mbaya. Sasa nikasema, huyu mama atanikatia hii sherehe. So nilipopata hiyo tu, nikasema acha nitoke nikapige sherehe yangu huko nje. That's one of the reasons why nikatoka pale. Nipate hiyo freedom.
Yeah, upate hiyo freedom.
Na sherehe nilipiga.
Ah, ulipiga. Hata saa hii hunywi mvinyo, lakini Mwakideu hupiga sherehe.
Mi hupiga.
Ukiamua ni sherehe.
Ah, full full.
Na maji yako na juice na chai.
Full.
Na chai.
Mimi nikiamua kama ni kupendeze na kusiwe na upungufu, kupendeze na kusiwe na upungufu.
Kabisa.
Unacho njoo, hauna njoo. Yaani nashuka kama mteremkoni. Kitakachonisimamisha tu ni kugonga ukuta mbele. Ni kama mteremko, yani gari imekata breki. Mi hushuka tu. Mi hushuka tu.
Ni ukuta itasimamisha.
Ni ukuta itasimamisha. Mpaka ukuta nasema okay. Tumefika.
So now, of course, we talk about Baraka FM, ukafanya Baraka, ukafanya Baraka, ukafanya Baraka. Then eventually you moved to Nairobi. What made the move? Or what caused the move to Nairobi?
It was time. It was time because, by the way, Baraka shaped me and really helped me to become the person that I am today. We used to have a very good manager at Baraka FM. Alikuwa anaona talent, anasema huyu anaweza kuwa big, anaweza kuwa mgreat.
Na anakushikilia.
Anakushikilia na roho yake yote kama mtoto wake. We used to have a very good manager. One of them called Sheila Maina was a station manager. Tulikuwa na Andrea, pia alikuwa station manager at some point. Tulikuwa pia na Peter Musembi, alikuwa news editor. Ayub pia alikuwa pale. Tulikuwa na timu nzuri. Kulikuwa na leadership fiti sana. Watu wako na roho nzuri.
Kweli.
Ushanielewa, eh?
Yeah.
I don't know, man, because Baraka ilianza kama Christian radio station. You know, then later on pole pole ikaanza kucheza secular na kadhalika because of commercials and stuff. Lakini maybe because of the Christianity or something, because nikiingia pale, kumbuka sina kisomo chochote cha media.
Yes.
You know?
Yeah.
Mimi tu.
You just got in blind.
Hello?
Ulikuwa tu.
Mimi sasa si mimi, ni mimi tu. Mimi ni mimi tu.
Yeah.
But you see, this guy says, "Mwakideu, uko na sauti nzuri ya kusoma news. Wewe unaweza soma habari." Kasema, tena mimi, tena habari?
Yeah.
Sema, wewe unaweza soma habari. Fanya mazoezi. Wewe unaweza kusoma habari. And you know, because now you don't come from a family, eh, that, you know, unaweza funguliwa tu milango yoyote.
Yes.
Unajua kwetu nyumbani, hali si hali. So mtu akikwambia kitu kama hiyo, akwambia fanya mazoezi.
Hauna godfather.
Hauna godfather. Uko tu na God the Father. Unafanya mazoezi ni kama the end of, yani, maisha yako, it depends on that.
Yeah.
So yeah, I really worked hard, eh? Hiyo kupractice nini, kusikiliza wanasoma habari vipi, wasomaji wengine wanatiririka namna gani na kadhalika. Unajua ukiwa katika drama huwa una confidence fulani.
Yeah, true.
Drama pia inakubuild.
True.
Ina build confidence yako, inafika level fulani. So you can do anything with your voice. Ama ukiambiwa act, act tu. So nikapiga mazoezi sana. Alafu mazoezi sana, kila siku najisikiza, nasoma, najisikiza. Imagine wakimaliza kusoma news, nachukua hizo news zote. Maanake ilikuwa ni papers. Nachukua zote, naenda nazo mpaka home, nasoma news kweli.
Una practice.
Aloud. Alikuwa ananiambia soma loudly.
Yeah.
Nasoma loudly every day. Nikirudi mapema, narudi mapema production house ikiwa bado haitumiki, narekodi pale. Nikirekodi najisikiza. Until yani
unaona mahali umeblunder, unarekebisha.
Narekebisha. Alafu najisikiza, nasikiza pia wale wasomaji wengine.
Yes.
Nasema, naona nakuja. Naona inakuja hii kitu. You know, inakuja hii kitu. So this day, ambayo ndio ilikuwa siku yangu ya kukata waya, ni ile siku Moi amekuja kufungua showground Mombasa. Na Moi alikuwa akikuja, unajua traffic ni traffic.
Yes.
Life stops akiwa bado yuko Nairobi, hata hajaamka.
Yes.
Yuko Nairobi hata hajaamka, Mombasa life stop.
polisi Wameshasimama barabarani.
Watoi washapangwa, wanaimba tu. Tawala Kenya, tawala. Moi hata hajaamka.
Hajafika.
Hata si kufika. Hata mimi bado, lakini Moi bana. Watoi, yaani shule zote mazee za umma ziko barabarani, mazee. Tunaimba tu kule Makupa tu, tunaimba. So akaenda showground kufungua showground. So kurudi, traffic ikazuiliwa, saa 7 ndio hiyo inafika, bulletin inafika. Anchor alikuwa anaenda cover ile story. Hayuko.
Hajafika.
Mi niko pale. News editor Peter Musembi akaniambia, "I think this is your time. I think siku yako imefika." Najua ni live. Ile si recorded, man. Akaniambia, there's no time to record. There is no time to record. Wow. Been waiting for this guy and he can't make it. I think this is your moment.
Ingia usome news.
I have never felt like that. Those butterflies. And nakumbuka ni kama ambaye ndo ni kama jana.
Man.
You know, I left, manake najua nasoma news 1. Kaambia, "Excuse me kidogo." Akanipatia bulletin, akaniambia, "Ndo hii. Anza kupitia." Na ni bulletin. Unajua afadhali nianze na brief. Afadhali nianze na 5 minutes.
It's a whole bulletin.
A whole bulletin. Wah. Nikatoka nikaenda loo, nakumbuka pale Canon Towers. Na bulletin yangu nimeshikilia mkononi. Nikamwambia Mungu, kama ni leo, nishikilie Baba. Ni wewe tu.
Oh.
Kama ni leo Baba, nishikilie. Ni wewe tu utakayenishikilia. Help me Lord. Na kuwaga na hiyo prayer tu, maneno machache tu. Help me.
Lord.
Saidie Baba. Karudi. Nikaingia. Piga piga show pale pale pale, intro ikaanza. Tan, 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 tan. Ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Unaisikiliza 95.5 Baraka FM. Jina langu ni Alex Mwakideu. Kwanza kabisa, muktasari wa habari. Hey! Rais Daniel Toroitich Arap Moi leo amefungua rasmi maonyesho ya kilimo mjini Mombasa, na katika mafunguzi haya viongozi tofauti tofauti wamejumuika naye. Piga kama shetani, piga kama shetani wewe.
What?
Piga kama shetani. Nikitoka napata kumbe walikuwa wameweka loud, loud radio yao pale.
Wakisikiza.
Wakisikiza wote. Yani nilitoka kama wamenicelebrate hivi.
Oh.
I felt, I will never forget that. It was a moment of a life. I have a few moments in my life. That is one of them. A few, you know those few?
Yeah.
That is one of them. I felt so nice. I came out immediately, wakani celebrate, Sheila Maina, Peter Musembi, wakaniambia umekuwa sawa, umesoma vizuri, umejaribu kidogo. Ndo of course kulikuwa na hizi.
Of course,
lakini wakaniambia, "You have it." Wakaniambia, in fact, 2 unasoma. 2 PM unasoma, 3 PM unasoma, 4 unasoma, wewe ndo unamalizia leo. And that was it. And that was it. Kamshahara nako kakatoka kwa 5,000.
Kakapanda.
Hapo ndo nikaambia wale wenzangu wawili, jamani, mimi nilikuwa nasonga.
It's been
Unajua mimi husonga. It's been real. It's been real, guys.
It's now time to move on to the next step.
To the next step.